Mchezo wa karata unazidi kuendelea katika tamthilia hii hapa ya Turufu, na mambo yamezidi kuwa matamu kweli kweli, huku mchezo umemgeukia nani? Umemgeukia Salo. Salo na ujanja wake wote amekuwa akirukaruka katika mchezo huu hapa, na huku akiwa analamba turufu kiujanja ujanja. Sasa mchezo umembadilikia, mchezo umeanza kuwa mgumu tena kwa upande wake baada ya kupata taarifa ya kuitwa wapi kwa kina Tuli, na maanisha nyumbani kwao kwa kina Tuli, ili naende kutoa maelezo kuhusiana na kitu gani kinachoendelea. Ni kitu gani hicho? Ni ujauzito na kusanua kinomanoma. Basi Salo moto unazidi sasa kumshukia kwa muda huu hapa, na amekuwa na mawazo kinomanoma. Yeza ni hatari. Sasa tunaona Salo na yeye moto unamgeukia. Tunazungumzia mchezo wa karata unazidi kuwa mgumu kwa upande wake kwa sasa, baada ya kujificha ficha, baada ya kulukaluka, sasa muda umefika. Huku Edi naye amepata taarifa kuhusiana na hilo swala, basi moto ni hatari kweli kweli. Basi fanya kusubscribe nao katika channel yetu ya M6 Media ili usipitwe na reaction mbali mbali. Fanya kusubscribe nao, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification. Tunakupatia review, tunakupatia reaction ili usipitwe na mambo fulani hivi. Sisi tunakushushia na siku, tunakushushia na ujumbe wa siku, tunamaanisha hautotoka mikono mitupu, basi utapata ujumbe wa siku. Basi mambo yatakuwa matamu kinoma noma katika tamthilia hii hapa. Tunakuletea ujumbe wa siku na mambo yanakuwa ni bulbul kinoma noma. Fanya kusubscribe now ili usipitwe na reaction. This is review, tunapitia tunakupa mambo fulani hivi moja kwa moja bana. Tunaona mambo baada ya Edi kupata pikipiki na nini. Sasa jambo lililozuka kwa sasa ni jambo zito kubwa ambalo linamtesa sana bwana Salo, na kweli ameingia kingi muda huu hapa. Tunamuona Salo baada ya kuwa hajui sintofahamu za hapa na pale, na maanisha akiwa anapiga story na nani, na Kalix, akiwa kama yeye mbabe fulani hivi. Sasa anaanza kumpiga mikwala nani, Kalix. Sasa Kalix bana na Salo wamekuwa ni maadui wakubwa sana baada ya Kalix kuonekana kama vile anamlinda linda sana Tuli, kwa sababu yeye kama Salo huwa bado anampenda sana Tuli na anahitaji amletee mtoto. Sasa Kalix bana yeye amekuwa karibu sana na amefanya vitu gani, vitu vingi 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 kuhusiana na maisha ya nani, ya Tuli, kumpeleka paka wapi, kumpeleka zahanati na kwenda kuwa kama nani, kama baba mtu, kwa sababu Tuli alikuwa anahitaji kwenda na mwanaume katika zahanati, na kama ilivyo kawaida sasa hivi zahanati nyingi zinahitaji wanaume waende pamoja na wake zao wakati wa nini, wa kufungua kadi. Yeza ni hatari kinoma noma. Sasa tunaona bana upande wa Salo mambo fulani hivi yamezidi kuwa magumu na mambo yamezidi kuwa kweli kweli, baada ya kumuona Kalix bana alimfesi na kwenda kumkwida kabisa kuhusiana na swala ambalo linaloendelea na kumwambia bana moto unazidi kuwaka, na tunaona tayari mimi naitwa wapi, naitwa nyumbani kwa kina Tuli, anamwambia Kalix, huku Kalix naye anabaki anamshangaa huku akiwa amemshika shati na kumwambia wewe dogo unajifanya unajua sana na nini, kwa sababu vitu fulani ambavyo unavifanya ni kujifanya kama vile unajua background zangu nini, unaingia anga zangu unazichezea fulani hivi. Kwa hiyo Salo anaongea kibabe babe kwa bwana Kalix, na Kalix naye akasemaje? Akasema wewe Salo hujitambui, wewe kweli ni mwanaume? Anamaanisha kama kweli wewe ni mwanaume, kwa nini umemkimbia Tuli? Ina maana wewe si mwanaume, hauwezi kucheza na mambo ya kiumeume. Basi Salo bana akawa amepoa kweli kweli, kwa sababu maneno yale pale yalimchoma kweli kweli, huku Kalix akiwa amekwidwa, ameshikwa shati na nani, na Salo. Basi mambo fulani hivi yakawa yanaendelea na ni hatari kweli kweli, na ni swala ambalo limekuwa zito kweli kweli baada ya kupata taarifa ya kuitwa wapi kwa kina Tuli. Ni hatari, moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa ya Turufu, na tunaona moto unazidi kulindima kweli kweli. Sasa moja kwa moja tunaona Edi ameenda kwa mama yake mkubwa. Mama yake mkubwa anataka kumpatia taarifa kamili kuhusiana na mtu aliyempatia ujauzito. Mama mkubwa wake na Tuli, mama yake mkubwa na Edi amefuatilia kweli kweli kuhusiana na swala zima la ujauzito wa Tuli, na tunazungumza hapa, na kweli alimfuatilia kweli kweli Tuli, maana paka kaingia kingi na akapata ukweli wote. Aisini hatari, moto unazidi kuwaka kweli. Tuli amejikuta amesema ukweli kwa upande wa swala zima la nani, la Salo kuhusiana na ule ujauzito, lakini kwa sababu yule mama ni mjanja mjanja akapeleleza kweli kweli na kupata kile kitu. Sasa Edi anapata taarifa ya kuitwa na mama yake mkubwa na kuambiwa kwamba baba, una utulivu, una uvumilivu, Pia na hekima ili nikupatie jambo ambalo wewe ulikuwa ulijui. Basi Edi akakubali kuhusiana na hilo swala zima la kupewa taarifa ya ujauzito wa dada yake, kwani ni hatari yiza. Sasa anaambiwa hivyo na Edi akakiri, ndiyo mama mkubwa, mimi nitajitahidi kuwa na utulivu na uvumilivu na hekima wakati wa kuniambia hili swala. Basi hili swala lilikuwa ni zito sana kwa Edi, kwani ilikuwa mpaka Edi anatetemeka kulipokea hilo swala, mtu aliyempatia ujauzito dada yake, maana alimtafuta kweli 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 ili aweze kupata taarifa hii hapa. Kwa hiyo Edi akawa amekaa katika hali ya umakini kweli kweli. Geza ni hatari kinoma noma. Sasa tunamuona Edi anapewa taarifa na nani? Na mama yake mkubwa. Mama yake mkubwa anamwambia, mimi nimefuatilia na kujua nani aliyempatia ujauzito au mmiliki halali wa ujauzito wa dada yako mzazi. Huyu hapa dada yako. Sasa Tuli, basi tunazungumzia Tuli kama dada yake, mtu ambaye anapendana naye, mtu ambaye ameishi naye kwa muda mrefu, tofauti kabisa na Tina. Na tunajua Tina ni dada yake, lakini Tuli ndo ameishi naye kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo yeye Edi huwa anakuwa na maumivu makali sana mtu anapomgusa dada yake ambaye ni Tuli. Sasa mama mkubwa wake anampatia taarifa kuwa aliyempatia ujauzito ni nani? Ni Salo. Yeza. Sasa kama ni Salo bana, Edi alitoa macho kweli kweli mpaka kutetemeka na kuanza kulia kweli kweli. Kwa nini? Kitu gani kinatokea katika familia yetu? Na kwa nini awe Salo? Na kwa nini Salo afanye kitu kama hichi hapa? Na kwa nini anifiche? Siku zote huwa naongea naye kuhusiana na swala zima la ujauzito, lakini anakaa kimya. Jamani, ni hatari kweli kweli. Edi alilia sana, kwani aliona kabisa kuwa Salo si mtu mzuri kwa upande wake, na Salo si mtu ambaye anajali hisia zake kama rafiki. Basi alilia kweli kweli Edi, mambo yakazidi kwa magaga makali kweli kweli, ni hatari kweli kweli, akazidi kwa makali na yalizidi kuwa machungu kwa upande wa Edi baada ya kupata taarifa ile pale. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yanazidi kuwa magumu sana, na tunamuona Edi baada ya kupata taarifa alibaki anadua na kumgeukia dada yake na kuanza kumwambia maneno makali kidogo, na kumwambia yani maneno yale msononeko, sio yale ya kuumiza sana, lakini alikuwa anasononeka sana na kumwambia, dada, kipindi kile unanifuata, kumbe ulikuwa unamfuata Edi. Ulikuwa unanifuata, ulikuwa mfati mimi, unifati mimi Edi, ulikuwa unamfuata Salo. I see, alikuwa anaumia sana. Mimi nilijua unanifuata mimi Edi, kumbe unamfuata Salo. Basi ni hatari kweli kweli kuja kuangalia, aliumia sana Edi. Edi alipiga kelele sana kwa kuonesha hali fulani hivi ya kuumia, na alitoa kilio cha huruma kweli kweli, kwani alihisi kabisa kwamba Salo si mtu mzuri sana katika maisha yake, kwani kuna vitu vingi sana ambavyo anavificha. Kwa hiyo ukija kuangalia mchezo unaanzia hapo, turufu inachezwa lakini imekuwa ngumu kupatikana. Jeza, mchezo wa karata unachezwa lakini umezidi kuwa mgumu. Kwa hiyo tunaona Edi maana amelaumu sana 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 sana, huku Tuli akiwa amepoa kwa sababu ameonesha hali fulani hivi ya kumheshimu kaka yake, kwa sababu wao ni ndugu, basi akaonesha hali fulani hivi ya kutulia katika hilo swala. Kwa ukiangalia mambo yamezidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Mchezo unazidi kuendelea, mchezo unachezwa, basi ni hatari kweli kweli. Huku Calix bana, yeye bado anafuatilia swala zima la kaka yake. Nani? Huyo kaka yake bana ni mbabe mmoja hivi. Basi moja kwa moja yeye akawa anamfuatilia kaka yake Kanali bana. Kanali unajua amefanya vitu fulani hivi ambavyo waga ni hatari kweli kweli. Kwa tunaona sasa ugomvi unazidi kuwa mkubwa, yeye kumtafuta Mastelio na nini, unajua mapenzi tena ya yeye na Selindo anayotafuta zaidi. Sasa mdogo wake bana Calix bana bado anamfuatilia, yuko na mama yake akiwa anazungumza na kumwambia mama kitu ambacho kinachoendelea kwa brother sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu unaweza ukapelekea hata kuuawa kabisa, kwa sababu mimi ninavyojua ipo siku unaweza kumchoma hata kivisu, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya kucheza na watu wahuni sio vitu vizuri. Basi Calix aliongea vitu fulani hivi kuhusiana na swala zima la kaka yake ambaye ni nani? Ni Kanali. Basi mambo yakawa hivi, ni hatari kinoma noma. Tamthilia inazidi kuwa tamu tamu kweli kweli. Huku familia ya Tuli imekuwa na majonzi makubwa sana baada ya Tuli kuficha ujauzito kwa muda mrefu. Kumbe mtu ambaye anawazunguka, mtu ambaye wanamfahamu, mtu ambaye anafanya kila kitu kama ndugu, lakini kumbe ndiye mtu ambaye alimpatia ujauzito Tuli. Bora wangesema hapo wao toka awali kwamba ni nani ni nani sasa, lakini walificha. Basi mambo yamekuwa hivyo. Geza huzuni kwa Edi na familia yake na Tuli kwa ujumla. Aisee, hatari kinoma noma, tamthilia imezidi kuwa tamu. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku unamaanisha ujumbe wewe, ujumbe huo unaweza hata wewe kukusaidia. Tunachambua kwa pamoja, pamoja na hapo tunakwenda moja kwa moja kupata ujumbe wa siku ili ulale na ujumbe ambao ni sahihi. Ujumbe wa siku bwana ni swala zima la utulivu, uvumilivu na hekima wakati wa kupatwa na jambo la huzuni. Unanielewa? Namaanisha nini? Utulivu, uvumilivu na hekima wakati unapatwa na jambo la huzuni. Basi namaanisha nini? Hii ni sentensi ambayo imetolewa na mama yake mkubwa na Edi baada ya kuona swala zima la upatikanaji wa taarifa juu ya mtu ambaye amempatia ujauzito nani? Tuli. Basi alimwambia hayo maneno kwa kumaanisha kuwa unapokuwa unapokea jambo la huzuni au unapopata taarifa isiyokuwa sahihi wakati huo ambao wewe ukiwa na furaha, jaribisha uanze kabisa na neno la utulivu. Jenga utulivu wakati wa kupokea jambo, pia kuwa mvumilivu baada ya kupokea jambo. Baada ya hapo unakuja unamalizia na hekima wakati wa kulitatua jambo. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni moja. Katika maisha unaweza ukawa unahitaji kufanya maamuzi wakati wa jambo la huzuni linapokukuta. Basi tanguliza utulivu kwanza, japokuwa limekuumiza kwa kiasi gani, japokuwa linakutenda katika maisha hayo, yanakuumiza katika maisha yako katika hali fulani hivi, lakini cha kwanza weka utulivu katika maisha yako na mambo fulani hivi yanaweza kuwa matamu kinoma noma. Utulivu weka mbele. Ukishatulia na kulitafakari lile jambo kwamba wewe tayari umeshaliona lile katika maisha yako kwamba hichi kitu ni kibaya, basi umeshagundua ni kibaya, basi vumilia kwanza. Vumilia kabla ya kuamua kwamba hichi kitu kweli nimekipata, lakini natakiwa kwanza nioneshe uvumilivu. Si kukurupuka kwenye kufanya maamuzi, si kukurupuka kwenye kufanya action, inamaanisha kufanya jambo ambalo unataka kulifanya. Hivyo inatakiwa kwanza uwe mvumilivu wa lile jambo ambalo limekuchoma katika moyo wako. Basi moja kwa moja utakuja kutenda kile kitu kwa hekima. Hekima ni nini? Hekima ni kitu ambacho ni cha busara unapokuwa unafanya jambo liwe jema kwa kila pande. Jema kwa upande wako, jema kwa upande wa mtu mwingine. Namaanisha hekima ndiyo inayokusababisha utende haki. Hivyo hekima itakupeleka katika swala zima la kutenda haki ambayo ni stahili kabisa kwa upande wako na kwa mtu mwingine. Hivyo kama unahitaji kupata hilo jambo ambalo umelipata leo kulifafanua, lazima uwe na hekima la swala ambalo umelipata. Hivyo itakuwa ni rahisi sana kufanya maamuzi ambayo ni sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la utulivu, uvumilivu, hekima ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya sasa. Ni hatari kweli kweli, na tumekuletea ujumbe kama uwapo na mambo fulani hivi yamekuwa ni matamu. Nadhani umeenjoy, nadhani umejifunza na mambo fulani hivi amazing noma noma. Fanya kusubscribe nao katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele ili usipite na reaction. This is review, tunapitia tamthilia mbalimbali, na maanisha Ertugrul, Jua Kali, Huba, Turufu kama hivi na zingine nyingi. Hey, kama Kulfi na mambo mengine, Kulfi Kumar Bajwala. Basi fanya kusubscribe nao, gonga kibatani. Karibu sana M6 Media. Asante.